Mhashamu Baba Askofu Mkuu Damian Dallu wa Jimbo Kuu la Songea, wahashamu maaskofu wakuu wote, wahashamu maaskofu wa majimbo yote ya hapa Tanzania, Mheshimiwa mjumbe wa Waziri Mkuu, Waziri Lukuvi, na viongozi wote wa serikali walioambatana nawe, waheshimiwa maabate, waheshimiwa mapadri, watawa na wahudumu mbalimbali wa kanisa, waheshimiwa wanakanisa wote na wawakilishi mbalimbali wa madhehebu na dini mbalimbali mliopo. Tumsifu Yesu Kristo. Neno linalotakiwa ni seme hapa ni asante kwa makuu yote mliyotenda kuhusiana na nafasi hii. Basi salamu za Baba Mtakatifu tumezipata na nashukuru katibu wa Baraza la Maaskofu alivyoeleza. Tunashukuru kwa salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri na Waziri Mkuu jinsi ilivyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri William Lukuvi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Asante sana. Tunashukuru Baraza la Maaskofu Tanzania kwa misaada mingi waliotupatia katika nafasi hii pamoja na usafiri huu wa ndege uliotuletea jeneza letu hapo jana. Tunashukuru madaktari na wauguzi wa hospitali ya Rufaa Morogoro, hospitali ya Rufaa Taifa Muhimbili, taasisi ya mifupa, kwa kazi kubwa walizofanya katika jitihada za kuokoa uhai wa askofu wetu. Asante sana. Tunawashukuru Wakristo wa jimbo la Njombe wanaokaa Dar es Salaam wakiongozwa na familia za ndugu Ladislaus Mwamanga, Mama Luena na nyote jinsi mnavyoshirikiana vizuri kule, tunawashukuru sana. Tunawashukuru marafiki wa jimbo hasa kutoka Karonga na Malawi jinsi ilivyotajwa hapa. Ni kweli tuna vijana wao wanaosoma seminari kuu Peramiho, lakini mlango waliopitia ni jimbo letu la Njombe. Tunawashukuru maaskofu wa majimbo hayo. Tunawashukuru pia marafiki wa hayati wa Baba Askofu walioko nje ya nchi. Kikundi kimoja ni Gomni ambao wamesaidia sana kujenga seminari ya jimbo huko Kirocha, pamoja na Sermic Italia, Alpine Society waliosaidia sana miradi hasa ya maji. Kikundi cha Ana Giussano, Mikael Angelini, huyu anajitoa sana kwa ajili ya shule za watoto wadogo, hata hospitali anasaidia sana. Na kikundi cha Maria Himmelfahrt waliosaidia sana ujenzi wa huduma ya afya Mavanga pamoja na huduma ya maji pale. Wote hawa tunawashukuru kwamba Mungu awalipe kiasi chote cha wema wao waliotuonyesha.
Tunamshukuru mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya kwa kuambatana nasi katika msiba huu pamoja na wakurugenzi watendaji wa halmashauri hizo. Tunashukuru vyombo vya ulinzi na usalama ambao wametusaidia sana tuweze kufikia hatua hii kwa utulivu na amani namna hiyo. Tunashukuru pia idara mbalimbali za serikali katika mkoa wetu kwa misaada yao mingi sana. Tunashukuru huduma za waganga pamoja na vifaa ambavyo mmejitolea vije kutusaidia kwa nafasi hii. Ikiwa tokea dharura yoyote, mko tayari kutoa msaada. Asante. Tunashukuru vyombo mbalimbali vya habari, jinsi mnavyoona wanashughulika, hawajatulia kwa siku zote hizi na kurusha matukio haya yote yanayotendeka katika msiba huu. Tunawashukuru wa dini mbalimbali na madhehebu kwa kuwa nasi hapa kulia pamoja katika maombolezo haya. Asante. Tunashukuru taasisi mbalimbali za fedha zinazoonekana machoni ni CRDB na Benki ya Mkombozi. Asante kwa misaada mbalimbali. Tunashukuru mashirika mbalimbali ya kitawa kwa michango yao ya aina mbalimbali, vyakula, huduma, fedha, yote, kila alichoweza kukitoa kwa nia ya msiba huu wamekitoa. Asante sana kwa ushirikiano mkubwa huu. Naishukuru kamati ya maandalizi ya mazishi. Hii kamati ilikuwa hailali, mlikuwa mnaona pengine kidogo tu usiku mpaka kucha wapo hapo nje, lakini shughuli zilikuwa zaidi ya hapo. Vile vikao vya kila siku saa 8 ili kusaidiana mwelekeo na kuhimizana kwamba maandalizi yaende vizuri. Kwa hivyo asante sana kwa kamati hiyo ya maandalizi ya mazishi. Tunawashukuru wahisani mbalimbali waliotoa michango yao. Mingine hatuwezi kusema hadharani hivyo, lakini michango mizuri mikubwa ya kusaidia mazishi yaende kwa vizuri. Tunashukuru halmashauri ya walei jimbo, parokia zote na parokia ya Njombe kwa namna ya pekee, kwa sababu wao wapo katika kiwanja kile cha kanisa kuu la askofu, kwa hivyo walikuwa daima mstari wa mbele ili kuandaa haya mazishi na kutoa kila walichoweza ili maandalizi yaende kwa vizuri na kwa heshima anayostahili baba askofu. Tunawashukuru wanafamilia mliomtoa mtoto wenu awe padre katika kanisa, na kwa hati ile mliyokabidhi mwaka ule hapa mbele ya altare, ile inatunzwa katika kumbukumbu za historia ya jimbo hili kwamba nyinyi mlitoa mtoto wenu ahudumie kanisa. Tunawashukuru sana kwa kumtolea mtoto wenu. Tunawashukuru waamini wote na wote wenye mapenzi mema kuja kushirikiana nasi katika ombolezo hili la kuondokewa askofu wetu wa jimbo la Njombe. Mmeacha shughuli zenu za nyumbani, mko hapa pamoja nasi kusali, kumwomba Mungu kwa yote tunayohitaji, kusudi basi roho ya marehemu baba askofu wetu ifike katika uzima wa milele mbele ya Mungu, na vile vile kuomba kusudi mazishi haya yaende kwa vizuri, ili basi na sisi tuweze kujiweka tayari kwa siku ambayo inaweza kutokea siku yoyote ile, hatujui.
Tunapotoka hapa, wa kwanza kuondoka atakuwa nani hatujuani. Lakini basi hata huyo tunamwombea kusudi afuatane na baba askofu wetu wakafike mbele ya Mungu. Kusudi kusali kwetu pamoja hapa katika hali ya msiba lisiwe ni tendo tu la kijamii, ila liwe ni tendo la timiza na kutekeleza fundisho la Injili. Kwa hivyo ni watakie wote usalama na tuendelee kujiandaa vyema kufika mbele ya Mungu. Raha ya milele umpe Bwana. Astarehe kwa amani.
Tunashukuru sana Baba Sapula kwa kututia faraja na kuendelea kutupa moyo tukiwa kwenye majonzi ya kuondokewa na baba yetu Alfred Maluma. Mheshimiwa Waziri